Vyombo vyote vile tunatumia ili kutengeneza.
Miezi michache iliyopita, idara ya hali ya hewa nchini KMD ilitabiri ujio wa mvua kubwa kwenye maeneo mengi nchini na kuiomba serikali kuanza kuweka mikakati ya kukabiliana na janga hilo. Lakini je, ni mapuuzi au ni idara zingine haziaminiki?
Asubuhi tulikuwa katika gari ndogo ambalo ni la vaneti lililosongwa na maji. Tulikuwa ndani na mvua ikatusonga pamoja. Ni bahati tu ya Mwenyezi Mungu tukaweza kuruka mara moja.
Idara ya hali ya hewa ilionekana ikitoa tahadhari mara kwa mara kwa viongozi pamoja na wananchi kwa ujumla, ila iliingilia kwenye sikio moja na kutokea kwa lile lingine, kisa kilichosababisha mahame ya watu, vifo, uharibifu wa mali na mahangaiko kwa viumbe.
Tumelia sana mpaka na municipality ya huku Kikuyu at least ndio ikuje itufanyie drainage na ifanywe drainage ya kwamba hii maji yote itakuwa inaenda.
So venye niliamka tu hivi kuangalia chini ya kitanda, maji imejaa kwa level ya mudboot. So I had to look for people from outside. Hapo hivyo kwa dirisha nikaita msee akanisaidia na gumboot nika.
Licha ya Kenya kutoshuhudia janga hili kwa mara ya kwanza humu nchini, tuliamua kuorodhesha baadhi ya mafuriko ambayo taifa limeshuhudia. Mwaka 1997 hadi mwaka 1998, Kenya ilishuhudia mvua kubwa ya El Nino iliyosababisha hasara kubwa katika maeneo mengi humu nchini. Mwaka 2003 hadi mwaka 2004, maeneo ya magharibi mwa Kenya ilishuhudia mvua kubwa iliyowatawanya wakazi na kusababisha vilio na mahame kwa watu wengi. Mwaka 2006 pia janga hilo lilishuhudiwa nchini ambapo maeneo yaliyo chini ya taifa yaliathirika zaidi. Mwaka 2018, mwaka 2019 na mwaka 2020 zaidi ya watu 200,000 waliathirika na mvua kubwa, kisa kilichosababishia taifa hasara kubwa na mahame kwa wakazi. Na mwisho ni mwaka huu wa 2024 ambapo madhara yake nyote mnayafahamu. Lakini licha ya matukio haya kuendelea kushuhudiwa humu nchini, taifa la Kenya ni mikakati ipi inaendelea kuweka ili kupambana na janga hili?
There is always room for any county to adjust their budgets to take care of emergencies. So while it is true that we have an emergency situation and we need to respond, every level of government has been built into the budget that a certain percentage of their budget can be reorganized to meet emergency requirements. It is the reason why, as early as last week, we already had food items.
Kulingana na wataalamu, ni vipi tutafanya ili kuzuia tukio hili kujirudia? Eric Okeyo ni mtaalamu wa dharura.
Okay, labeled beans. But as soon as you go, we have no firewood. Everything is in the water. We have no salt. There is no infrastructure that can turn this rice and maize, rice and beans, into served food on the table. Children are trembling or are already diarrheaing. And that's where I'm saying, Ashley, that there is a problem right in government.
Hii imekuwa ni makala Mapuuzi na Hasara ya Mafuriko, nami Daniel Kihoro.